Mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Karibu. Naam, waziri wa afya Aden Duale ametetea mpango wa ujenzi wa kituo cha karantini kwenye kaunti ya Laikipia, akidai kwamba kituo hicho kinachozingirwa na utata ni miongoni mwa vituo vingine 23 humu nchini ambavyo vitatoa huduma kwa wagonjwa wa Ebola bila ubaguzi wowote. Akihudhuria kikao cha wabunge Jumatano kujibu maswali kuhusu utata unaozingira makubaliano baina ya serikali ya Kenya na Marekani, waziri huyo wa afya alisisitiza kwamba kituo hicho kitaongozwa na serikali hizo mbili kwa ushirikiano na wala si serikali ya Marekani pekee kama ilivyodaiwa hapo awali. Na kama mwanahabari wetu Gloria Milimu anavyoripoti, wabunge wanasisitiza kwamba ni sharti kituo hicho kijengwe katika kitovu cha mlipuko wala si humu nchini.
Waziri wa Afya Aden Duale alikabiliwa na wakati mgumu kuwashawishi wabunge kuwa kituo tata cha karantini kinachopaniwa kujengwa eneo la Laikipia ni hatua itakayosaidia katika kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola endapo patatokea visa vyovyote nchini. Wabunge hata hivyo walihoji usalama wa Wakenya na ni kwa nini serikali ikaamua kuweka kituo hicho kinachodaiwa kutoa huduma kwa raia wa Marekani walioambukizwa Ebola pekee licha ya Kenya kutokuwa na visa vyovyote vya ugonjwa huo.
There was corona, global problem. We didn't see the US come out the way they have come out now to construct a corona isolation center or a center to help the corona people who are infected by corona in Laikipia or anywhere in this country.
They have better capacity to handle this kind of issues than Kenya. Honorable Speaker, while the CS is here, I would request him. Kenyans have spoken in one voice. We do not want that facility of Ebola here in Kenya.
Who will be admitted in this facility and what would be the criteria for admission?
That agreement, does it say that we can expose Kenyan citizens at the expense so that we can be able to save citizens of the US?
Waziri huyo hata hivyo alisisitiza kwamba kituo chenyewe hakitabagua utoaji wa huduma dhidi ya ugonjwa wa Ebola kwa yeyote, huku akiongezea kwamba vituo 23 sawia vitatoa huduma kwa yeyote atakayepatikana na ugonjwa huo licha ya uraia wake.
Honorable Speaker and members, these facilities are part of Kenya's national public health preparation architecture. They are not established for exclusive benefit of foreign nationals, foreign governments, or any special category of persons.
Matamshi ya Duale yanakuja siku chache tu baada ya serikali ya Marekani kupitia waziri wake wa mambo ya nje Marco Rubio kusema kwamba serikali ya Rais Donald Trump haitaruhusu raia wa Marekani yeyote aliyeambukizwa Ebola kuingia nchini humo.
Facility will jointly run by the government of Kenya and the US government under the command of the Air Force Commander, the base commander, the entire medical team of the Kenya Defence Forces, together with the Ministry of Health.
Kwa mujibu wa Duale, hatua zimeweza kuchukuliwa kudhibiti msambao wa ugonjwa huo, huku akieleza wabunge kwamba yamkini wasafiri 71,243 wameweza kufanyiwa vipimo katika maeneo 26 ya mipaka ya nchi. Gloria Milimu, KTN.
Naam, tusalie katika